Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Serbia Dejan Jogovic, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Siku ya jana, ikumbuke, kupitia ukurasa wa mchezaji kipenzi wenyewe hupenda kumuita Mlete Mzungu Dejan Jogovic, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yanayosema hivi: "I confirm that my contract of the employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given me." Hapa akimaanisha kwamba nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba Sports Club umevunjika kutokana na mwajiri wangu Simba kukiuka makubaliano ya kimkataba. Asanteni kwa mapenzi yenu mlionionyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni Dejan Jogovic, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba amevunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya hili kutokea, watu wengi walikuwa wakisubiria kuona ni nini ambacho Simba watakwenda kukisema. Sasa ikumbukwe Simba siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kipanga Football Club inayoshiriki ligi kuu ya nchini Zanzibar, na Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, magoli ya mchezaji Agustino Okra mawili na Kibu Dennis. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, ndipo klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaweza kutoa tamko zito kuhusiana na Dejan Jogovic kujitangazia yeye mwenyewe kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kupitia afisa habari wa klabu ya timu ya soka Simba Ahmed Ally amesema klabu hiyo itachukua hatua stahiki dhidi ya mshambuliaji wao Dejan Jogovic Mzungu kwa kitendo alichoamua kukifanya cha kuondoka kambi Zanzibar na kutangaza kuvunja mkataba. Na ikumbukwe kupitia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez naye pia ameweza kutoa tamko zito kuhusiana na Dejan Jogovic kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yeye mwenyewe. Kupitia taarifa ambayo imeweza kutolewa klabu ya soka Simba inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya soka Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Jogovic ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mtandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, tarehe 28 Septemba 2022. E bwana, klabu ya soka Simba wameweza kuchukizwa sana sana na Dejan Jogovic kuvunja mkataba pasipo kuutaarifu uongozi wa klabu ya soka Simba kwamba anavunja mkataba. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoa tamko hili, lazima watafuata sheria na ngazi katika masuala ya soka, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kumshtaki mchezaji Dejan Jogovic kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, kwa sababu Simba ipo chini ya TFF na watu ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wachezaji, makocha wote wapo ndani ya TFF. Kwa hiyo Simba watafuata hatua ya kwanza kumshitaki mchezaji Dejan Jogovic katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Na TFF kama tunavyojua lazima watafuata sheria, kwa sababu ukiangalia vipengele vya mkataba ambavyo Dejan Jogovic alikuwa akisaini, alisaini yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda ikawa ni adhabu kubwa kwa mchezaji Dejan Jogovic kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ama kutozwa faini na kuilipa klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa TFF, kwa sababu wao pia wataangalia ni wapi ambapo mchezaji Dejan Jogovic aliweza kukosea. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya mchezaji Dejan Jogovic. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.